Existential threat to the mountain people. Wakiwa na huyu Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri. Those three ndio wana advise Ruto on violence. Pale tunaenda Ol Kalou, Ruto amemwaga zaidi ya 1 billion taslimu. Hakuna change. Ukitaka chai ya 100 unatoa 1,000, mwenye hoteli akwambia wewe enda. Hakuna che. Ukitaka pombe lazima ukunywe pombe for 1000. Kama unataka tu mbili ya usingizi, ukunywe mbili uache change. Leo asubuhi wamama wamenipigia simu. Wameniambia saa 12:30 ati Sabina Chege aliamkia hao saa 12 wakiwa na Faith Gitau akawapatia kila mtu 2,000 2,000. So wameniambia Gitungati, sisi tuko watu tumepatiwa kila mtu 2,000 2,000, tuko wamama karibu 8, 16,000. Tunatafuta hii kijana anaitwa Ngotho hii yako, tumgawie hii pesa nusu asukume kampeni. Eh? That is how serious Ol Kalou is. Sasa William Ruto amepanga fujo. Kijana ya hapa anaitwa Wamumbi, MP wa Mathira, na bibi yake anaitwa Betty. Ameallocate hao askari 15 wanaitwa Nairobi Sierra. Askari wa uaji. Wale walikuwa wamekuja kuua mimi pale Witima. That group is in Ol Kalou, wanakaa hapo kwa hoteli. Hata leo wamelala hapo kwa hoteli. Hiyo group Ruto ameallocate Wamumbi and Betty. Sasa ati Wamumbi na Betty ndio wanamsaidia yeye kuvuruga amani Ol Kalou na Mlimani. Mimi nataka niambie, na tena huyu Faith anatumana ati vijana watolewe Kibra, ati wakuje wavuruge amani. Mimi nataka niambie nyinyi hamjui, hiyo watu ya Nyandarua ni watu tofauti. Nyandarua is a settled area. Hakuna mkaaji ya huko, watu yote walipata mashamba huko. What happened when Nyandarua ilikuwa settlement scheme? Machief wa siku hiyo wali-identify ile watu yote kichwa ngumu, wale wanaambia chifu hapana. Machifu wakaona ndio tukae na amani, hii watu yote kichwa ngumu wanasumbua sisi hapa kusema hapana, wote wapelekwe Nyandarua. Hiyo ndio watu wako huko Nyandarua. Ndio iko akina JM Kariuki na akina hiyo Kava Methu. Hiyo ndio watu wako huko. So mimi naambia hiyo vijana mnatolewa Kibra, mkienda Ol Kalou mtakuta vijana huko wanangoja nyinyi. Nasema karibuni. Wale wote wanataka kutolewa na Kuria, Nairobi na wapi wapelekwe huko ati kulete fijo, mtakuta wenyewe huko. Hapo ni Aberdares Forest, pahali Field Marshal Dedan Kimathi aliongoza vita ya kutafuta uhuru wa nchi hii. The people of Nyandarua are the descendants of the Mau Mau struggle, and their children are actually Mau Mau. So wale mnapelekwa hapo ati mkapeleke vita, please think twice. Consult your wife and your children before you go to Nyandarua. Na niambie wewe Eric Wamumbi na Betty, next year wewe Betty na Wamumbi na hiyo askari 15 mtakanyaga kwa bao, mtaenda kotini for the violence ile mlifanya Witima. The evidence is there. Juzi mumeenda hapo Ol Kalou, mumeattack Munene Wamumbi, our head of secretariat, mumechukua simu yake, mumepiga watu, mumeumiza watu. Ameenda police station, amepiga report ya kwamba MP alimpigia simu akamtisha, na vile vile akavamiwa MP akiwa pale. Polisi wamekataa kuchukua hatua. The good thing is that criminal acts have no time limit. They live forever. Next year, wewe Wamumbi na bibi yako, William Ruto will not be there to protect you. Murkomen will not be there to protect you. You will face the law. Nataka kuambia watu ya Kalou msikuwe na wasiwasi. Muamke mapema mpige kura. Vijana wetu wamenihakikishia mtapiga kura bila wasiwasi. Watu hawezi uziwa uoga jijini na wauziwe kwa Gichagi. Hawezekani. Eh? Mnawezoea kutupiga Nairobi. Hamwezi kutupiga kijijini. Na ndio siku William Ruto amesema atakuja Ol Kalou. Nilikuwa pale nikamwambia kuja polepole, hapa ni boma ya mzee. Si nilimwambia? Hiyo Ol Kalou tulisomea William Ruto ndio ile ile tu. Those are strong defenders of their people. They will protect their women and children. Don't bring violence. Na wewe mheshimiwa, mnatumika vibaya na William Ruto. Na next year, kwanza huyo kijana ya hapa, I want to assure you, hiyo Wamumbi hatafikisha 1000 vote hapa Mathira.
Hapa hatafikisha. Huyu bibi yake yako Murang'a tayari amekataliwa, atakuja kuishi na sisi hapa. So wewe Betty, tafuta uhusiano mzuri na majirani. Ukifukuzwa Murang'a utakuja hapa nyumbani kwa Riggy G. Anza kutafuta uhusiano mzuri na majirani yako. Ndio mkifungwa mkitoka jela mtakuta sisi hapa. Finally ndio nimalize mambo ya kahawa. Si nyinyi ni wakulima ya kahawa? Sasa huyu William Ruto, unajua hii uongo ya hii mtu. This man is mannerless. Mimi nilisukuma reforms ya kahawa. Bei iko mzuri ama hapana iko mzuri? Mimi ndio nilisukuma. Sasa anataka kukamua na hiyo dhara yangu. Ameita mkutano pale Kianyaga Stadium ati ya kahawa. Ati ametoa amri ati ukipeleka kahawa factory atulipwe ndani ya siku 5. Inawezekana? Sasa wewe William Ruto, si utafute mkulima mmoja wa kahawa akwambie processing ya kahawa so that you don't look foolish when you talk to people. Unajua wakulima wa kahawa walimwangalia wakashindwa, hii mtu kumbe yako uongo namna hii. Sasa kahawa ukichuna kupeleka pale ndio ianze kutolewa pulping, si inataka siku 2? Sasa ukipeleka kilo zako 10 zinaweza pelekwa milling siku hiyo? Si utapeleka mwezi 3 ndio yote iende pamoja? Sasa ukipeleka pale siku ya kwanza inafanywa pulping, then inaanikwa. Kukiwa jua mzuri inataka 28 days, si ndio? Sasa ile siku 2 na 28 hiyo ni 1 month. Haya, kutoka hapo ingojee kahawa yote isanywe 3 months, ipelekwe milling, si ndio? Pale kwa milling iko laini ama hakuna? Ikae pale kwa laini. Uking'ang'ana kabisa another 1 month. Haya, hiyo ni miezi 2. Kutoka hapo iwekwe kwa soko auction. Siku inanunuliwa, iwekwe kwa catalog, ipigwe kengele, inunuliwe, ndio pesa inakuja. The minimum, kama mambo yote imeenda sawa sawa, ni mwezi 3. Sasa William Ruto ukisimama na wewe ni president wa Kenya, unaongea na wakulima ya kahawa, you have no idea because you are not a coffee farmer and you have not consulted any farmer. Unasema ati ukipeleka factory ulipo within 5 days. Tangu aliongea pale Kianyaga, sasa ni siku 11. Kuna mtu amelipwa? Ni muongo sio muongo? You know you have a clueless president who is issuing statements that do not make sense to anybody. You know wakulima walimuangalia tu namna hiyo, wakashindwa, hii mtu tunajua ni muongo ndio, lakini hatukuwa tunajua amefikisha hii kiwango. You know, it is not possible because even before you sell coffee, you must aggregate. You pick your 17 kilos leo, wiki mara mbili, wiki hiyo ingine namna hiyo, mwezi 3, kahawa ikue pamoja. Inaendelea kufanyiwa pulping na kukaushwa. Ikiwa imetosha, nawekwa kwa gari, lazima ijae gari, ipelekwe Sagana, ipelekwe Dandora, isiagwe, ikuwe graded A, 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 B, T, T, namna hiyo basi. But at least you know when I was there nilikuwa na muadvise mambo ya kahawa kwa sababu ni mkulima ya kahawa. Sasa hapo pale ati Waiguru ndio anamwambia mambo ya kahawa. Na akitangaza siku 5 watu Waiguru napiga makofi. Sasa you know, please, when I was in office nilisukuma 7 billion shillings na alikuwa analeta shida sana ilipe madeni ya kahawa, na tukapitisha kwa cabinet. Nilitoka akaiondoa because of hating the mountain people. Ako na chuki na angetaka wakulima wa kahawa wafilisike. Majani chai wameingilia, maziwa ameingilia, biashara ameingilia. Na ndio mimi nataka niseme the only way to save ourselves ni tuandikishe kura. Watoto wetu wote wa Gen Z, wa mama, wanaume, kila mtu aandikishe kura. Tujitayarishe uchaguzi ujao. Ndio huyu mtu tuweze kumpeleka nyumbani asubuhi mapema. Si ndio? Nitwaria gato tinaria. Tutiakiaria na andũ arĩa angĩ. Rĩu twaria cia mũciĩ. Haya, watu ya mavideo na nini.
Ya kufukuza ni tamu si tamu? The mountain people, many they love that vote. Ya kufukuza mtu aende nyumbani, wanafurahia sana. Na mimi I want to tell you, William Ruto, wewe hujui watu ya mlima. Wewe mwaga pesa yako hapa vile unamwaga Ol Kalou. Wewe hujui watu. Uliza Gideon Moi kuambia vile baba yake alikuwa anaona hapa. Hapa kwetu Mathira alikuwa anapata 800 votes peke yake out of 60,000. Hapa mlimani hakuna pahali William Ruto, there is no constituency atafikisha kura 1,000 in this mountain. Githunguri atafikisha ngapi? Eh? Iko kitu atafikisha Githunguri? Si labda ya Wamuchomba na bwana yake. Eh? Si atapata ya Wamuchomba? Sasa. So mimi nikwambie number 2, why we have a problem with William Ruto. Ametangaza vita na watu ya mlima ya kiuchumi. Aliambia mimi, tulikuwa kwake shambani Kilgoris. Tulikuwa na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na mimi, kiwa naibu wake. Tulikuwa tunaelewana hapo mbeleni. Akatuweka kwa gari akatuzungusha kwa shamba yake hapo Kilgoris, akitudanganya. Oh, sasa wewe Riggy G, unajua utazeeka, wacha nikutafutie shamba hapa ukuje ukuwe jirani, ndio tukistaafu tukue tunatembeleana. Hata hivi vijana wewe tulitae na wewe tuachie hao vijana. So wewe Ichung'wah takutafutia eka 100, wewe Ndindi 100, wewe Riggy G 300, muweke manyumba hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi, Ndindi anafurahi. Na hapo ndio alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi turetire na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them, kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya. So mimi namwangalia tu. Tumezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale acres, wewe Nyoro. Ah, okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema, wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here. If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Eh, ndio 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand what he was telling me, and that is what now has happened. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because there are many and there is nothing he can do. They will make sure hawana nguvu ya mali. Na akaanza immediately. Watu wetu walikuwa KRA akafukuza. Wale walikuwa Mombasa Port akafukuza. Polisi angesaidia mtu anywhere, ma OCS, ma OCPD akafukuza. Kwa jeshi mtu iko pahali ya maana akafukuza. Hao ma ministers yangu wote akawekea ma PS wa Kalenjin. Hawana nguvu, they are all flower girls. Hakuna kitu wanaweza saidia mtu yeyote. Akarudi akasema ile pending bills, mtu ya mlima asilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane ruhusa. Sasa watu wetu wakaanza kukataa kulipwa, wakiniuliza, nikiuliza uliza, nikaambiwa mkubwa alisema we get clearance from him. Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa, watu wetu wakafilisika, wengine wakaanza kunywa dawa ya depression, wengine wakacommit suicide, wengine mabibi wakatoroka. Najua hii mabibi wetu saa ingine shida ikiwa mingi wanaenda.
Na mimi nashukuru Mungu hii yangu haiwezi enda na hiyo na shida gani. Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa nyinyi mngekuwa mmeniwacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili anakuja ananishosha na maji moto. At least I'm lucky. Many wives ran away. Jamii yetu imehangaishwa. Nobody has money. Amerudi hapo, ameenda amebomoa manyumba ya Wakikuyu Kariobangi South. Ameenda Ruai amehangaisha hao. Gikomba ametumana, moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali. Sasa hii kijana Ichung'wah is a fool. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Nderitu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima. Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ndio mimi sasa nikaamua hii mtu tuanza.